Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Karibu mpendwa msikilizaji, tuweze kutafakari neno la Mungu, ikiwa leo ni Desemba 22, juma la 4 la Majilio. Masomo yetu ya siku ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya kwanza aya 24 hadi 28, na somo letu la Injili linatoka katika Injili ya Luka sura ya kwanza aya ya 46 hadi ya 56. Karibu tusikilize somo la kwanza. Siku zile Hana alimchukua Samueli pamoja naye na ng'ombe watatu na efa moja ya unga na chupa ya divai. Akamleta nyumbani kwa Bwana huko Shilo, na yule mtoto alikuwa mtoto mdogo. Nao wakamchinja huyo ng'ombe, wakamleta mtoto wa Eli. Hana akasema, E Bwana wangu, kama ishivyo roho yangu, roho yako Bwana wangu, mimi ni yule mwanamke aliyesimama karibu nawe hapa nikimwomba Bwana. Aliomba nipewe mtoto huyu, Bwana akanipa dua yangu niliyomwomba. Kwa sababu hiyo mimi nami nimempa Bwana mtoto huyu wakati wote atakaokuwa hai. Amepewa Bwana. Naye akamwabudu Bwana huko. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu. Mpendwa msikilizaji, siku ya leo, masomo yetu ya leo, somo la kwanza na somo la Injili, sote tunasikia ni masomo ya shukrani. Maanake katika Injili tunasikia wimbo wa shukrani wa Maria. Katika somo la kwanza, Hana anamshukuru Mungu kwa zawadi ya mtoto Samueli. Ndugu zangu, ambayo ninatamani tushirikishane asubuhi ya leo katika masomo haya ni mambo haya. Jambo la kwanza, tunajua ni kawaida, labda sio kwa kila mtu, kwamba daima tunapokuwa na furaha ndani ya moyo wetu hujikuta tukiimba. Moyo wetu huonyesha furaha kwa hali fulani ya kushangilia, hasa pale ambapo tunakuwa tumefanikiwa, na wakati mwingine hata bila sababu hujikuta tu tunafurahi ndani ya nafsi zetu. Wanawake hawa wawili, Hana na Maria, wanayo sababu ya kufurahi. Hana anafurahi na kumshukuru Mungu kwa sababu yeye aliyekuwa tasa, Mungu amemjalia kupata mtoto. Bikira Maria anafurahi pale ambapo Mungu anamtazama kati ya wanawake wote na anampatia zawadi kubwa ya kuwa mama wa Mungu, mama wa Mwokozi wetu ambaye tunamgoja sasa katika sikukuu hii ijayo ya Noeli. Moyo wa Maria na moyo wa Hana ni mioyo yenye shukrani. Tunamwomba Mungu siku ya leo atusaidie mimi na wewe daima tuwe na shukrani, kwa sababu tunayo mengi ambayo tunapaswa kumshukuru Mungu, kumwambia Mungu asante. Hakika shukrani hubadilisha mitazamo yetu. Lakini zaidi, Hana anatukumbusha kwamba mara nyingi tunaomba tunasahau kushukuru.
Ana anakumbuka na anamwambia Mungu, mimi ni mwanamke niliyesimama nikiomba dua mbele yako, nikilia, na sasa nimerudi kwa sababu umesikiliza kilio changu. Ninarudi mara ngapi kwa Mungu mwambie Mungu asante? Wakati mwingine ninapofanikisha mambo yangu ninajiona kwamba ni kwa sababu ya akili yangu, ujanja wangu, marafiki zangu, lakini nasahau kwamba kuna siku nililia mbele ya Mwenyezi Mungu. Hakuna siku niliomba sala au nilimwomba fulani aniombee. Je, ninarudi kurudisha shukurani? Tuwe watu wa shukurani, kumrudishia Mungu sifa na utukufu. Na tunaposhindwa basi tusali kwa kuimba, E Maria, tusaidie kushukuru. Sisi ambao mara nyingi tunakosa kushukuru. Jambo la pili, Hana anapomshukuru Mungu kwa zawadi ya Samueli, hatoi kingine pale anamtoa Samueli. Anatoa kile kilicho bora zaidi kwa Mungu. Anampa Mungu lililo bora, fungu lililo bora. Na tunaambiwa anamchukua Samueli, anachukua ng'ombe watatu na efa moja ya unga na chupa ya divai, akamleta nyumbani kwa Bwana. Hapa ninajifunza kwamba lazima nimpe Mungu wangu kile kilicho bora. Na zaidi kilicho bora hakika ni nafsi yetu, ni mioyo yetu, ni sisi wenyewe kujitoa kikamilifu kwa Mungu. Na wakati mwingine kilicho bora ni kumpatia Mungu nafasi ya kwanza katika kila ninachofanya. Tusisahau hilo. Labda wakati mwingine hata muda wetu tunampatia muda gani Mwenyezi Mungu? Je, ni muda ulio bora? Japo muda ni mali yake. Wakati mwingine tunafanya shughuli zetu na hata tunasahau kushukuru au kusali. Pale tunapokuwa tumechoka kabisa ndipo ambapo tunakwenda kusali, na unajikuta mawazo yametawanyika, akili iko mbali na sala, na unakuta hatusali vizuri. Lakini sharti tungetambua hilo, tungekuwa tunampatia Mungu kilicho bora. Labda kuamka asubuhi na mapema, kukabidhi siku yako kwa Mungu, muda ambao akili yako, mwili wako uko katika hali nzuri, hali ya utulivu, kumpatia Mungu nafasi hiyo iliyo bora. Pendwa msikilizaji, jambo lingine ambalo masomo haya leo yanatufundisha, hasa tunaposoma somo la Injili, tunatambua Bikira Maria anamwambia Mungu kwa wimbo huu, moyo wangu wamtukuza Bwana. Ni Mungu anayemtukuza na wala sio kingine chochote. Na zaidi anasema sababu ya kufurahi na kumtukuza Mungu. Anasema moyo wangu wamwadhimisha Bwana na roho yangu imemfurahia Mungu Mwokozi wangu. Bikira Maria anamshukuru Mungu na kumtukuza Mungu. Je, ninamtukuza nani? Unamtukuza nani ndugu yangu katika maisha yako? Tukuza watu, vitu, uwezo ulionao. Ni nani unayemtukuza? Na wakati mwingine hata tunatukuza matatizo yetu, tunayafanya yawe makubwa, na tunasahau kwamba Mungu ndiye aliye mkubwa zaidi kuliko hata matatizo yetu. Lakini anafurahi, anafurahi sio kwa sababu ya kuwa mama wa Mungu, lakini anafurahi kwa sababu anasema Mungu ameutazama unyonge wa mjakazi wake. Kulikuwa na mabinti wengi nyakati zile. Mungu angeweza kuchagua binti yoyote, angeweza kumkinga binti yoyote na dhambi ya asili, lakini anamchagua Maria kwa sababu ya unyenyekevu wake. Na wakati mwingine tunapopewa fadhila fulani, karama fulani, tukumbuke utenzi huu wa Maria kwamba Mungu ametupatia hicho alichotupatia, wakati mwingine kwa sababu tu wanyonge. Na unapotambua hivyo, Kile alichokupatia Mungu daima kinakuwa. Lakini unaposahau kwamba wewe au mimi ni dhaifu na ukaona kwamba ni nguvu zako, ni akili zako, hakika karama, fadhila, mali, watoto ulionao hawawezi kuwa baraka. Bikira Maria anatufundisha na sisi kutokungoja kutoa shukrani zetu kwa Mungu, kutokungoja kutumia nafasi yetu na muda wetu. Muda aliyotupatia Mwenyezi Mungu ni sasa, wakati aliyotupatia ni sasa. Hivyo tusiwe na nafasi ya kusubiri kutoa shukrani, hata kufanya kazi zetu, utume wetu, kwa sababu tunasubiri nyakati fulani, wakati fulani tu. Tusimshukuru Mungu kwa sababu tunamaliza mwaka labda kwa mfano. Lakini kila siku ya maisha yetu ni shukrani. Tusimshukuru Mungu au tusitoe tu kile ambacho tunaona labda wakati huu unafaa, lakini kila wakati. Kumbuke kwamba Hana anatoa kilicho bora kwa Mungu, yani mtoto wake Samueli. Mungu huyo kutumikia siku zote za maisha yake. Ndugu zangu, muda ulionao, wakati ulionao, nafasi ulionayo, familia ulionao, watoto ulionao, vyote vimetoka kwa Mungu. Mtume Paulo anatuambia tuna nini ambacho hatujapewa, na kama tumepewa kwa nini kujivuna? Soma hayo katika Wakorinto wa kwanza sura ya 4 aya 7. Tumshukuru Mungu kwa kila jambo na tumpatie Mungu kilicho bora. Na wengine kwenye maisha yetu tunasubiri mpaka tufikie mahali fulani ndipo tumpatie Mungu kilicho bora. Mwenyezi Mungu, nitakutumikia ukinipa hiki, ukinipa kile. Hapana, mtumikie sasa. Mwenyezi Mungu, nitafurahi ukinipatia hiki. Hapana, furahi sasa. Sisubiri labda upatiwe mume, upatiwe mke ndio ufurahi. Usisubiri labda ufikie mahali fulani niseme nitamtumikia Mungu mimi kama padri, labda zaidi nikiwa kama labda na wadhifa fulani, labda ni mkuu wa parokia au ni taasisi fulani au hata askofu. Hapana, Mungu anataka umtumikie nafasi ulionayo. Na zaidi katika umri ulionao, mtumikie Mungu ungali kijana. Maandiko matakatifu yanatuambia hilo. Tusisubiri kwamba nitafanya hivi wakati fulani. Na wakati mwingine hata tunaahirisha hata kwenda kwa Mungu kwa sababu tunasema hapana, bado. Wakati ni sasa, muda wa wokovu ni sasa. Kristo anakuja ndani mwetu, kwenye maisha yetu, anataka kukaa ndani yetu. Tumpatie hiyo nafasi, tusiweke visingizio. Mpendwa msikilizaji, malizie tafakari yetu siku ya leo kwa kusema kwamba kadiri tunavyokumbuka kuwa watu wa shukrani, kadiri tunavyokumbuka kumpatia Mungu fungu lililojema, ndivyo ambavyo Mungu hutukuza baraka zetu, hutuongezea baraka. Mungu anatukumbusha leo kwa Hana na kwa Maria. Tunayo sababu ya kumshangilia Mungu na kumtukuza Mungu. Tunayo sababu na sisi ya kupeleka ng'ombe, unga na chupa ya divai kwa Mungu, ambayo haya tuyafanye katika kila na katika kila tunayekutana naye siku ya leo. Tusogee kwake tukiwa na ujasiri huo kwamba Mungu ameutazama unyonge wetu. Mungu anatutazama pale tunapojishusha. Na labda tungeweza kusema kwenye maisha yetu, tendo la kwanza tunalopaswa kuanza nalo asubuhi ni tendo la unyenyekevu. Tendo hili tunaweza kulifanya kwa jambo dogo tu, labda Unapoamka asubuhi, nyenyekea mbele ya Mwenyezi Mungu. Tendo la kwanza liwe kupiga magoti, kumshukuru Mungu kwa siku. Fungua mlango wa siku kwa kupiga magoti, kumwambia Mwenyezi Mungu, hata siku hii ya leo umenipatia, ni neema na baraka zako tu. Je, mimi na wewe tunapoamka asubuhi, tendo la kwanza ni lipi? Wengine tunasema, siku imeanza tena, ni asubuhi tena, kumekucha tena, ni majukumu yangu tena. Wakati mwingine tunaamka labda tunaanza na simu, kutazama habari. Hapana, tendo la kwanza liwe tendo la unyenyekevu, piga magoti. Na tufunge siku yetu vile vile kwa tendo la unyenyekevu. Mwambie Mungu asante, kupiga magoti pembeni ya kitanda chako. Pia asante Yesu, umenipatia neema nyingi siku ya leo, nimeweza kufanya yale niliweza kufanya na mengine nimeshindwa. Nakabidhi tena siku hii, usiku huu mikononi mwako, na kesho ukinipatia siku nyingine nitakutukuza ee Mungu wangu. Basi wapendwa, tumshukuru Mungu kwa siku hii ya leo na kwa masomo haya. Mungu atubariki tuishi ujumbe huu wa leo ambao ni ujumbe wa furaha, wa matumaini na wa kututia moyo, hasa tunapokaribia sikukuu hizi za Noeli. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo.